Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Kwa dakika chache sana ningetamani kuongea maneno haya ambayo kwa namna yoyote ile ningetamani ufikirie sana na ujiulize pamoja na mimi. Hii title nimeitoa kwa tukio ama matukio ambayo niliyaona jana nilipokuwa kwenye mazishi, na kuna jambo moja ambalo nilijifunza na nikawa najiuliza akilini. Kama tumefika mahali wanadamu hatuheshimu ama hatuna nidhamu ya kumheshimu mtu wakati ama baada ya yeye kufariki, basi wanadamu tumekaribia kuona kila kitu ni cha kawaida. Moja kati ya eneo, moja kati ya wakati wa mwanadamu wa aina yoyote kuheshimiwa, hata kama alikuwa ni wahovyo, ni wakati mtu anapofariki. Ninachokiona Marekani huku, nirudi kidogo Afrika. Afrika nakumbuka vitu ambavyo vilikuwa vinatokea mtu akifa, watu walikuwa wanakuja, wanakuta wanajitandia na wanaonesha sura na namna kama kuna kitu ambacho kinaingia akilini mwao. Lakini ninayo yaona Marekani yananifundisha kwamba miaka kadhaa inayokuja mbeleni tu karibu kuishi kama wanyama. Yaani mpaka msibani watu pale pale, wakati jeneza iko ndani, jeneza iko pale inafikiria kwenda kuzikwa, wengine bado wanapanga njama za kutenda dhambi hata wakati ule ule. Mimi nimesema Waafrika ni heri sana tungefia Afrika. Kama tumefika mahali kuto kuona huzuni, huruma ama hata kujifunza kwa ajili yetu wenyewe wakati mtu mwingine anapofariki, basi hata ihubiriwe injili ya namna nyingine yoyote, wewe huwezi tena ukaelewa. Ukiokoka Marekani, hapa Marekani ukiokoka, wewe umeokoka zaidi ya mtu aliyeokoka mahali pengine popote, kwa sababu kwenye miji mimi naishi hakuna jambo ambalo wanalichukulia zito isipokuwa fedha na maisha yao, haswa fedha. Marekani hapa wenyewe kila kitu hesabu yao kubwa ni pesa, na hayo ndo maisha ambayo na sisi tumeyachukua. Sio vibaya wala si dhambi kutafuta fedha, lakini ndo ukose kutoa heshima kwa mtu hata siku yake ya kuzikwa. Tumefika mbali sana wanadamu. Yaani siku hizi mazishi kinakuwa kinachukuliwa kama ni kitu cha kawaida kabisa. Siku hizi maiti Marekani hapa zinazochukuliwa kama kitu cha kawaida kabisa. Zamani hata kama si ndugu yako unakuta watu wanalia, lakini leo utakuta wanaolia ni ndugu, tena wale wa karibu. Sijawa na maana kwamba kulia ndo huzuni, lakini sura zingine zote ukizitizama hakuna lolote wanalotafakari. Unajua kunaweza kuwa mtu ni kweli sio ndugu yako, ni kweli hautaki kulia ama wewe huwezi ukalia kwa sababu wewe ni mwanaume, lakini hata sura yako inakuwa inaonyesha kwamba una kitu unatafakari. Ila sisi huku tulipokuja, kama ndo hivi tutakavyoendelea, Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Ni vigumu sana kuokoka Marekani sana, na ndio maana wahubiri mliopo Tanzania msije mkasema kwamba wahubiri wa huko hawafanyi kazi. Mwanadamu akiwa na pesa, mwanadamu akiwa na kitu ambacho wenyewe wanahitaji ni maisha, asilimia kubwa anakuwa ni mtu mwenye kiburi.
Wengi Afrika hapo wanaabudu na kwenda makanisani kwa ajili ya kuinda misaada wakati wa matatizo. Ndio maana asilimia kubwa wakija huku wanakuwa ni watu ambao hawana taarifa ama hawajali lolote lile ambalo linaitwa la kimungu. Ila moja kati ya jambo ambalo natakiwa kufahamu ni njia ya ulimwengu wote. Na kwenye msiba, kwa nini kuna kuwepo na ma activity kadha wa kadha? Kuna taarifa ya yule mtu, risala ya yule mtu ambayo inakuwa inasomwa. Kuna information za yule mtu, aliishije, alifanya nini. Zile taarifa sio za wewe tu kujua. Zile taarifa ni za wewe kuangalia mabaya ambayo aliyatenda uyaepuke na mema uyaige. Ila sisi leo tunaenda kwenye mazishi ni kama eneo nyingine ya kwenda kutongoza mabinti, na vibinti vingine vinakwenda kwenye mazishi kama eneo ya kwenda kutafuta wavulana. Mnaweza mkakutaniana popote, lakini wanadamu tufike mahali tuwe na hutu. Haya mambo nimeshayaona kwenye mazishi ya watu wengi. Unakuta watu wako pale kwa sababu tu twende basi tumshindikize, ila yeye mwenyewe hana taarifa, hajui kwamba hili linalotokea kwa ndugu hapa litatokea na kwangu pia. Hiyo taarifa hana. Kufa ni njia ya kila mtu, na anatakiwa afikirie sana kwa ajili ya hilo. Bora hata usiende kwenye mazishi kuliko kwenda kwenye mazishi na kama vile kufanya avantage. Yaani unakwenda kufanya vitu vyako ambavyo wewe ulivizia. Na wengine wanakwenda kwenye mazishi ili kukutana na watu fulani. Nina uhakika fulani tuliyekuwa naye kambini Nyarugusu atakuwepo kwenye haya mazishi. Twende ili tuonane. Ndio maana kuta wengi wakati mazishi yanaendelea, wao wako nje kupiga story. Ama wakati mtu huko anazikwa, wao wako eneo nyingine wanapiga story. Kwa sababu anatoka anaamua kuendesha masaa 5, masaa 4, masaa 2, masaa 10 ili tu akutane na mtu waliyekuwa anaishi naye huko kwa jina la nimeenda kwa mazishi. Unapokuja kwenye msiba, jaribu kukaa kama ambaye umekuja kwenye msiba. Na kama unaona kuja kutongoza mademu, bora ungoje wakati wa kutongoza mademu ufike. Mungu atusaidie sana mpendwa. Mungu atusaidie. Nadhani nitakuja na title moja ambayo itasema ukiokoka Marekani ongera sana. Ila Marekani tumekuja ni kwenye shimo. Na ushimo wenyewe unakuja kwa sababu karibia kila kitu ambacho kipo sisi tunaanza kuiga. Tunaanza kuiga kila kitu. Lakini ni mambo ambayo yatatuumiza sana. Mungu wa mbinguni atusaidie katika hali na namna yoyote ile, tuweze kuwa japo na hofu naye. Mungu akubariki, lakini akupe pia neema